Dirty. Let's go down and dirty. Let's go down and dirty. Let's go down and dirty. Show us the phone number. Which phone number do you guys want to see? Ya nani? Ya nani ndio mnataka kuona? Ah, mimi hamwezi niambia sijui cooked. Kama unaona siku cooked unafanya nini hapa? Sione na wewe ukuki yako story yako na wewe ufungue live yako. Cooked what? Cooked for what? Hiyo unaona ni Wednesday last week. That's Wednesday last week. I was in Dubai last week on Wednesday when I was talking to Paris. I was talking to Paris. You can call Paris, you confirm from Paris kama sikumtumia hiyo. All I can show you the whole conversation. Why are you talking about being cooked? Cooked for what? Is your mother cooking here? Babako ndiye anapika huku ama mamako ndiye anapika huku? Ng'ombe hii. Huyo mwenye ametoa hizo comment section amefanya poa sana, usitoe kabisa. Let me tell you guys. Tumefika 50K, tumefika 50K taps. Let me give you a story. Wacha niwaambie story sasa vizuri. Venye niliwaambia mimi venye tulichuana na Sabrina, nilikuwa napita online nikapatana na mtu mwenye anatingiza matako, nikasema hiyo time tulikuwa tumekosana na Nancy. Nikasema huyu is a perfect fix because alikuwa na sura poa, anaonekana vizuri lakini hana akili. Nikajua this is the perfect fix. Nikasema huyu she will help me when I'm in deep problems. So nikamuongelesha, hata sikumuongelesha for 2 minutes. 2 minutes later ako uchi, ananionyesha matako, ananionyesha kila kitu, kila kitu. Nikapigianga hiyo time nikapigia Ana simu, nikamwambia kuna huyu demu nimekutana na yeye, but yako haraka ananionyesha kila kitu. Ah, akaniambia huyo chungana na yeye, huyo ni hiyo inaweza kuwa ni danger bin danger. Nikamwambia I got it. Akaniambia sir, as long as you got it, it's okay. So I took her as a proxy, as a proxy. Hiyo time tulikuwa tumekosana na Nancy, so I took her as a proxy to try to convince people that, you know what, I've replaced Nancy. Nikamchukuanga hivyo at that moment, hivyo ndio nilimchukua, nikamchukua hivyo ku convince people that I've moved on na niko na mtu mwingine, na ni alikuwa ni hiyo mchinga. Because nilipita TikTok yote, the only person nilipata mwenye angefiti profile, I needed somebody mwenye anaonekana poa na ni mchinga that I can easily convince, na akakuwa ni yeye. So I dropped her, mkamuona akaenda. The only time mkuja kumuona tena ni wakati tumekosana na Hana. So I need to bring her, I brought her back to the picture again. So nikamrudisha kwa picture tena. So after that tena tukakosana. So because mnamuonanga ako kila mahali anatingisha matako. Mimi, if you know me, one thing I don't tolerate, if I truly love you, huwezi onyeshana matako yako online. If I really love you na nakupenda, I'm very strict. I'm very strict on my women. Like you can never unaonyeshana nyashi yako huko. Ukiona nimekuachilia hivi unaonyeshana nyasi yako, ujue tu sikupendi. So the 2 weeks before nikuje Kenya, mambo ilikuwa imeenda mrama, kila mtu alikuwa ameenda, nimekosana na Nancy, Hana tuko poa na kila mtu. Then I was like, of course I have a lot of options, but I was like, I have this Chile mwenye she always wants me. I was like, you know what, let's go with this one. So akani DM, nikamwongelesha, tukakuwa sawa, nikamwambia, you know what, we can do this. Hey, it was actually serious this time round. It was serious. So akakuja akanichukua kutoka kwa airport vizuri. But let me tell you this. My first disappointment, it was the first time I saw her. Kwanza nikagundua ni mfupi na hana akili. Just the first time nimemkuta tulikuwa na Kenyan Young sponsor. But unajua unavumilia tu. Tukaenda na yeye kwa room, nilikuwa nimerent huko Kileleshwa na Ndwa Ivy, nilikuwa nimerent huko Airbnb for a whole week, nilikuwa nimelipa almost 250K. So lazima tukae na yeye huko. Mimi sikuwa najua hata Ivy ilikuwa karibu na mari my wife anakaa or something like that. So huyu dem manze, the first time, yeah, we fucked that night. It was good and bad and everything. But me, I'm always very sensitive. Unajua mimi nilikuwa US, mimi sikulanangi huko ama sifanyangi huyo malaya ama kukudinyana na kila mtu or anything like that. So I know my status. Before nikuja nilikuwa nimemwambia enda pimwa, akaenda akapimwa, of course she was whatever, but mimi nikifika Kenya bado nikampima, bado tukapima hiyo, because what I fear most is HIV. So tukapima HIV, alikuwa sawa. Tukapima mara mbili, ako sawa. Okay. So tukakulana.
But nikamwambia, there's something like you smell. Una smell, ni nini mbaya na wewe? Ati, oh no, there's nothing, sijui niko karibu. Si nikanyamazia hizo story. So after hiyo nikanyamazia hiyo story, so nikasema okay, maybe anakaribu kunyesha, hiyo itaisha nini nini nini. Me, like I told you guys, I have another chile anaitwa Paris. So Paris nikampigia simu akakam. So Paris venye amekam, so we live as usual. As a polygamous man, is life as usual. You have your two women, you will fuck both of them. Kidogo kidogo 3 days later ana complain eti anasikia vibaya. Nikamuulizia niaje? Nikamwambia Sabrina, you are the person mwenye nilisikia uko na kaharufu nini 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 nini. Can you go get checked? Akaenda akaniletea barua ingine, sijui she's not whatever, imeandikwa andikwa hivyo venye madaktari wanaandika, you can never even understand it. Lakini wakampea madawa. The one thing that ilinishtua ni venye alikuwa amesema amedungwa dawa ya mshipa, na nikamuuliza mbona wanakuja eti wamenidunga ndio nisipate infection. Nikamwambia there is nothing like an infection for, there is nothing like a vaccination for STDs. So wanaweza kudunga hata dawa ya mshipa kama una shida na una STDs for what? So I didn't really understand it. I was being cautious at the same time and nilikuwa napima pima. Mimi I was still feeling okay. Mimi sina shida, sikuwa na shida, sikuwa na feel vibaya. But Paris was not feeling okay. And there was this fishy smell and I was like, I was like, this has to stop. Nikasema, you need to go to the hospital again and then wakupime vizuri waone ni nini shida. Kaenda tena uzi wakampea madawa zingine, akakunywa hizo madawa. Paris akakunywa madawa, they felt good. Things improved. Okay, but I was not convinced that the problem was solved. Okay, so mimi nikachili hapo tu. Things were good, people were smelling good again, we were able to have sex again. That was good. Then again, yeye akaanza kutafuta, yeye peke yake ndiye alianza, mimi na kiburi yangu ingeniruhusu. Akaanza kutafutana na Hana, akatafutana na Hana, eventually Hana akakam, akakuja kutuona kwa nyumba. Alikuwa anataka wasalimiane na yeye. Okay. Mapenzi venye ni mapenzi, mkikutana na mtu wenye unapenda ina click two once. So when we met with Hana, she technically took over the scene. It was love at first sight. We could not even resist each other. We fall in love, and from there she took over everything. Like everything was ni yeye na mimi. 3 days later, 4, 5 days later, nasikia Anna, she's not feeling okay. Naulizia niache, did you take all your medication? What happened? Tukasema hii si poa, tulikuwa tumeenda Kisii. Tukakozana na huyo dem, tukamwacha huko Nairobi, tukamwambia you know what, we baki Nairobi, pambana na life yako, pambana na maisha yako. Ngozi alikuwa na PF sijui kama mwenda wazimu. Tabia zake hata she's no reasonable. Madawa alikuwa amepewa akunywi, and we are like, if you have a problem, madaktari wamesema uko na problem, you are supposed to take your medication. You are not taking your medication and you want to continue to sleeping with us. Tukasema it's not going to happen. It's either you take your medication or you are not coming with us. Akasikia vibaya, akasema nimemwongelesha vibaya. Mimi nikamwambia until you take your medication, I don't want to hear anything from you. Sisi tukaamka tukaenda Kisii. Kisii amesema oh, amekunywa madawa, ako sawa, amemaliza, akatuma videos akikunywa madawa. Akaanza kupigia driver wangu simu, akamwambia sijui oh, sijui nimtumie do akuje. Mimi nikasema sina do ya kutumia malaya atoke Nairobi akuje Kisii. So sisi tukaenda Kisii tukakaa huko. Kidogo kidogo akachipepa yeye mwenyewe peke yake kutoka Nairobi akachileta Kisii. Akakuja huko akasema amekunywa madawa yote, akatuonyesha videos akikunywa hizo madawa, tukasema it's okay, you can come. Hana ananga mambo mingi, akasema you know what, let's do this. Okay, we stayed okay, we were okay. 3 days later again, Hana is not feeling okay again. Ni nini mbaya? Akakasirika, Hana akakasirika kabisa, akasema I'm not going to do this again kwa sababu mimi I've never had any infections, I've never had any problems. This is getting out of hand. Hana akaka.